Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la pili, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 16 hadi 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Jioni wanafunzi walitelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaum. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikia nchi waliokuwa wakiiendea. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari kwa pamoja Injili tuliyoisikia hivi punde, ambayo inaeleza hasa safari ya Yesu pamoja na wanafunzi wake kutoka Tiberia kwenda Kapernaum. Katika sehemu hii ya Injili tunaelezwa jinsi wanafunzi wa Yesu walivyokutana na dhoruba baada ya bahari kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Yesu anakuja katikati yao na kuituliza dhoruba hiyo ambayo iliwapata. Katika sehemu ya Injili tuliyoisikia, tumesikia kuwa wanafunzi wa Yesu walipomwona Yesu anakuja juu ya bahari waliogopa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaweza tukajiuliza ni nini kiliwafanya wanafunzi wa Yesu kuogopa? Ni kwa sababu katika jamii ya Wagiriki pamoja na jamii ya Wayahudi iliaminika kuwa mashetani na pepo wabaya wanaishi baharini, na hivi wakati bahari ikichafuka waliamini kuwa wale pepo wabaya walitoka baharini kwa sababu ya dhoruba. Hivyo kumwona Yesu akitembea juu ya maji walidhani ni pepo mchafu, lakini walimtambua baadaye baada ya kukaribia chombo na kuwaambia, ni mimi, msiogope. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kuna wakati tunamwacha Yesu na kutembea peke yetu tukidhani kuwa tunaweza bila yeye. Kuna wakati imani yetu inakuwa ndogo kiasi kwamba tunapopatwa na matatizo, Yesu akitaka kuingilia kati, tunashindwa kumpokea kwa mikono miwili. Kuna wakati tunapitia katika giza kuu, dhoruba kali na majaribu makubwa kiasi cha kupoteza matumaini na mwelekeo wa maisha ya kimwili na kiroho kwa sababu ya kumwacha Yesu nyuma na sisi kutangulia mbele, tukidhani kuwa tukimweka mbele atatuchelewesha mafanikio yetu. Leo hii tunaalikwa kufungua masikio ya mioyo yetu ili kuisikia sauti yake inayosema, ni mimi, msiogope, kwa kuwa sauti hiyo ni ya Mungu mwenyewe, kama alivyojitambulisha kwa Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 14, alipomtuma kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao. Ndugu zangu, Yesu ni nguvu juu ya nguvu zote zilizopo duniani na kuzimu. Hakuna nguvu yoyote inayomshinda. Hivyo kusema kwamba kama tutamwamini yeye, hakuna nguvu yoyote itakayotushinda, kwa kuwa daima yupo nasi. Na yeye ndiye atakayetuvusha katika kila hatua ngumu za maisha yetu, ziwe za kimwili au za kiroho, kama vile alivyowavusha wanafunzi wake kutoka katika bahari yenye dhoruba kali na kuwafikisha salama Kapernaum.
Lakini pia kama Mungu alivyowavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, akimtumia Musa kama chombo cha kuwavusha salama wana wa Israeli. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 15. Ndugu zangu, kuna wakati Mungu anaamua kutumia sisi kama chombo kwa ajili ya kuwavusha wengine katika matatizo. Ni kwa namna gani tunapokea yale ambayo Mungu anatuagiza kuyafanya kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa ndugu zetu? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, daima tusiogope tunapopita katika majaribu, bali tuone kama ni fursa ya kuimarisha imani yetu kwa Muumba wetu. Lakini pia leo tumewekewa Mtakatifu Martino Papa na mfiadini, ambaye alizaliwa huko Todi, Italia. Alipata upapa mwaka 649 na baadaye alifariki mwaka 655. Moja ya sababu zilizopelekea kifo chake ni utume wake alioufanya wa kupinga mafundisho ya wazushi, ambayo walifundisha kuwa Yesu Kristo hakuwa na utashi wa kibinadamu, yaani alikuwa na utashi wa kimungu pekee, ambapo wazushi hao walitengwa na kanisa, lakini baadaye Kaisaria Konstansi aliwasaidia wazushi hao kuwahifadhi na kuwatunza, na mwisho mwishoni akamuua papa kwa njaa na kiu, baada ya majaribio kadhaa ambayo alikuwa amewatuma askari wake kumwangamiza. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, historia hii ya Mtakatifu Martino ituchangamotishe katika maisha yetu ya sasa kuwa tayari kukemea maovu ambayo yanaendelea ndani ya mioyo yetu au kwa jirani zetu, bila kujali madhara yatakayotokea kwa kukemea maovu hayo, kwa kuwa Kristo ambaye aliteseka, akafa na kufufuka siku ya tatu atatuvusha salama katika safari ya maisha ya hapa duniani na hatimaye kufika mbinguni, kama alivyowavusha wanafunzi wake katika bahari yenye taharuki kuu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea